Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale ambao watakaoendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno la subscribe na wale ambao watakao turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz siku ya jana kutoa bonge moja la show huko Zanzibar. Ifahamike kwamba jana ilikuwa ni uzinduzi wa uwanja wa Amani ambapo viongozi mbalimbali walikuwepo, akiwemo rais wa Zanzibar na watu wengi sana mashuhuri walikuwepo huko Zanzibar. Lakini kiukweli kumekuwa na sintofahamu baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kutoa kauli ya kusema ya kwamba pale Zanzibar ni ukweni bwana. Kwenye show yake hiyo alisikika Diamondplatnumz kuzungumza kusema ya kwamba Zanzibar yeye pale ni ukweni, na ni kauli ambayo for sure imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kauli ambayo kama vile imeonekana amemcrush hivi Diamondplatnumz baada ya kuzungumza kusema ya kwamba yeye pale ni ukweni. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Ifahamike kwamba siku ya juzi bwana mkubwa Diamondplatnumz alimzawadia mama yake zawadi ya dhahabu za cheni, alimpatia saa za dhahabu. Lakini ukiachana hilo, tumeona kwamba Diamondplatnumz alimpatia mama yake iPhone 15 bwana, new brand mpya kabisa. Bana, baada ya hapo tumeona bwana mkubwa Diamondplatnumz na familia yake walitimkia Zanzibar. Watu wengi walizungumza maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba huenda Diamondplatnumz ameenda ukweni kwa mama mzazi wa Zuchu kupeleka barua. Kulikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo jibu limejibiwa siku ya jana baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuonekana kuwa ni msanii ambaye kumbe kilichompeleka Zanzibar ilikuwa ni kwenda kwenye hiyo show ambayo iliandaliwa ya uzinduzi wa uwanja huo wa Amani, ambapo naisha kwambia hapo kwamba kulikuwa na viongozi mbalimbali, kulikuwa na show ya ndugu yetu Diamondplatnumz, alifanya mambo makubwa sana. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeibua gumzo kama hapo ambapo nimekuambia ni kwamba baada ya Diamondplatnumz kuzungumza kusema kwamba pale Zanzibar ni ukweni, kumekuwa na kauli ambayo hivi sasa inaenea kwa mitandao ya kijamii ikimhusisha mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, mwimba tarabu wa zamani na vile vile mpaka muda huu ni msanii wa tarabu, lakini ngoma zake zimekuwa hazibeng sana kama miaka ya nyuma bwana. Bibi Khadija Omar Kopa amekuwa ni msanii ambaye amekonga nyoyo za mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia tarabu. Kama wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa tarabu, itakuwa ni rahisi kumfahamu Bibi Khadija Kopa. Lakini ukiachana hilo, tunaona kwamba amejipatia umaarufu mkubwa baada ya mwanae Zuchu kusainiwa kwenye record label ya Wasafi, na mbaya zaidi ni kwamba baada ya Zuchu kusainiwa Wasafi, tumeona miaka hivi karibuni Diamondplatnumz amejihusisha katika mapenzi na mwanadada huyo, na kitu kikubwa cha kushangaza zaidi ni kwamba mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile analipinga ili la Diamondplatnumz kuwa na mahusiano na mtoto wake. Kitu ambacho anazungumza ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, na mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo siku ya jana mama mzazi wa Zuchu, kitu ambacho amezungumza kiukweli kimewashtua watu wengi sana, kusema ya kwamba Diamondplatnumz anajikosha kwa sababu yeye kama yeye hajamuona Diamond kuja kujitambulisha nyumbani kwao, na kiukweli hakupokea barua yoyote kutoka kwa Diamond. Sasa iweje yeye ajinadi kusema kwamba pale ukweni kwa nani? Huenda labda akawa na mpenzi mwingine mbali na Zuchu, kwa sababu ukisema ni Zuchu mimi nitakataa, kwa sababu mimi mama mzazi wa Zuchu sijapokea chochote kutoka kwa Diamond. Sasa huo ukwe umetokea wapi? Huenda ikawa labda anajikosha au kutengeneza kiki ambazo yeye anazifahamu, lakini mimi kiukweli simfahamu Diamondplatnumz kama mkwe yangu, ila mimi ninavyomfahamu Diamond ni mtu na bosi wake na mtoto wangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni bosi wa mtoto wangu. Lakini vile vile mimi kwenye side ya Diamondplatnumz upande wa mama yake, mimi sina mazungumzo mazuri na mama mzazi wa Diamondplatnumz. Sasa inakuwaje Diamond azungumze kusema kwamba ukweni, huo ukwe ameunganisha nani? Ni kitu ambacho for sure hata mimi kinanishangaza sana kwa mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano, wakati Huo mimi sifahamu kitu chochote. Kwa hiyo ni kauli ambayo for sure inaendelea kumake headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii, ikimuonyesha mama mzazi wa Zuchu akikanusha kauli ya ndugu yetu Diamond Platnumz siku ya jana kusema ya kwamba pale Zanzibar ni ukweni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakiwa wanashangaa kwa nini mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu wa kupinga sana juu ya kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini tumeona Zuchu mwenyewe naye ni mtu ambaye anamtambulisha sana Diamond Platnumz kuwa ni mpenzi wake. Sasa ina maana Zuchu anashindwa kumwambia hata mama yake mzazi ya kwamba Diamond Platnumz ni mpenzi wake. Ni jambo ambalo for sure mpaka sasa hivi watu wengi hawaelewi nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz na bibi Khadija Omar Kopa. Ni jambo ambalo watu wote tunasubiri kuona, huenda Diamond Platnumz akaenda kujitambulisha bwana, lakini kwa sasa hivi mama mzazi wa Zuchu amfahamu Diamond Platnumz kama mpenzi wa Zuchu na kuipinga kauli yake ambayo amezungumza jana kusema ya kwamba yupo ukweni. Ni tukio ambalo for sure linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii akizungumza kauli hiyo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba mama mzazi wa Zuchu yuko sahihi kuzungumza kusema ya kwamba Diamond Platnumz sio mkwe yake, amtambui? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia.